Cashback hadi asilimia 10 kwenye kasino kubwa ya mtandaoni Tanzania.
Kocha ilinishtua, lakini nikaona pengine kuna utofauti wa wenzetu kuwa huru kuzungumza tofauti na sisi huku, lakini kocha, kauli ambayo ameizungumza kocha ikanishtua, na wewe utaisikia pia. Kocha amesema sidhani kama Raja na FAR Rabat wataweza kuondoka na ushindi dhidi ya Mamelodi Sundowns hapa Loftus Versfeld. Kauli ya kwanza hii. Akasema tumefurahi kuvuna alama dhidi ya Mamelodi hapa, lakini ukweli halisi ni kwamba hii ni klabu kubwa na inajua cha kufanya baada ya kukosa alama tatu dhidi yetu. Ray, nakumbuka jana ilitumia neno a wounded wolves. Sawa, akasema naamini bado Mamelodi ndio wataongoza hili kundi na kwenda robo fainali. Nafasi iliyobaki ni sisi au AS FAR Rabat au Raja Casablanca. Huyu ni kocha. Huyu ni kocha. Okay. Katoa sare na Mamelodi jana. Mamelodi alikuwa nyumbani. Kafanikiwa kutoa naye sare, lakini still akaendelea kumpa heshima ya ukubwa Mamelodi alionao, akiendelea kumpa nafasi ya kwanza ya kumaliza kwenye kundi. Hiyo ya pili hapo ndo hajajua kama ni wao Maniema, kama ni FAR Rabat au Raja Casablanca.
Tukiwapa makocha uhuru wa kuongea, nadhani tutakuwa tunapata vitu vingi zaidi, si ndio? Kuna mechi pia leo ya ASEC wanacheza. Mpinzani wa ASEC, kocha ambaye anayekwenda kukutana na ASEC jana pia naye aliweza kuzungumza akasema kwamba yani kwa namna tulivyoifuatilia ASEC ya msimu uliopita na msimu huu, yani hatujui kipi cha kufanya, lakini naamini tu mechi ya leo itakuwa ni mechi moja hapo ambayo itakayoingia kwenye rekodi bora ya kuwa ni mechi bora, kwa sababu anaamini ubora wa ASEC upo juu zaidi yao. Lakini kwa nini kocha wa AFC Maniema amezungumza hivyo? Nadhani wakati Young Africans wana struggle, ni wakumbushe pia Maniema walikuja kufanyia pre-season yao hapa wakiwa Avic, walitumia vifaa vya Young Africans na walicheza pia baadhi ya mechi ikiwepo mechi ya JKT Tanzania, mechi ya KMC pia. Na baada ya kuondoka pia kocha wao aliwashukuru pia, akasema kwamba anashukuru pia Tanzania kwa support ambayo waliowapa, ikiwepo pia na Young Africans kwa ajili ya kwenda kuwapisha, kwa ajili ya kwenda kufanyia pre-season yao. Na hata pia wakati yanapangwa magrupu pamoja na timu, kwenye baadhi ya magrupu tulikuwa tunazungumza Maniema inawezekana ikaje ikawa ni surprise kubwa. Wamemtoa Petro de Luanda, si ndio, kwenye hatua za mtoano na wao wakafanikiwa kuweza kuingia kwenye hatua ya makundi. Hakikuwa ni kitu chepesi zaidi. Jana wameenda kwenda kutoka sare dhidi ya Mamelodi Sundowns. Kuna namna ambavyo wanavyotuonyesha, na uzuri ni kwamba soka la Kongo sasa hivi kwa namna moja ama nyingine linaanza kufanyaje, linaanza kuja ule ushindani wa timu nyingi kutoka Kongo na uona kwa asilimia kubwa, licha ya TP Mazembe nao jana kuanza vibaya kwa kutoka sare, lakini haijalishi, bado nadhani kuna mechi tano, kila mmoja anaweza kuweza kufanyaje, kuweza kujiuliza zaidi. Huu ndio ushindani ambao unaotakiwa, isiwe tu timu inaenda kwenda kucheza ugenini tukawa tuna matarajio mkononi kwamba hawa wanaenda kwenda kupoteza, lakini kwa kila walichokifanya Maniema naamini bado ana timu nzuri na kuna surprise ambazo zipo, wao watakuja kuweza kutuonyesha huko mbeleni zaidi
Okay. Una expect nini kwa Mamelodi Ray this time? Mechi ya kwanza na wenyewe wakiruhusu sare nyumbani kwao.
Room of improvement. Tunajua Afrika nyumbani ndo sehemu ya kukusanya alama. Walau wamekusanya alama moja, lakini walijua kwamba wanaweza kukusanya zaidi ya kile ambacho wamekusanya. Ukiangalia kwenye mzani Mamelodi Sundowns pamoja na Union Sportive de Maniema ni vitu viwili tofauti. Wanacheza tournament moja, lakini kwenye rankings Mamelodi ni far better. Lakini ubaya ni kwamba pale ambapo unaingia kwenye pitch, rankings unaziacha nje, unaingia pale wewe kama wewe na kuipambania baji ya timu ambayo umeivaa. Kwa nafikiri kuna room of improvement, na ndio maana hata kocha ukimsikia amezipanga hizi timu kimadaraja, yani amesema anawapa nafasi Mamelodi kutop the group, lakini pia na kucheza robo final.
na kucheza robo finali.
Lakini hawa FAR Rabat pamoja na nani na Raja Casablanca, amesema ni watu ambao pia wanaweza kawa na nafasi kwa sababu kimzani wao ni bora kuliko yeye.
Raja Casablanca.
Lakini sasa inawezekana kama amesema in a positive way au in a negative way, kwamba inawezekana pia ikawa ni mind games baada ya yeye kuweza kushinda mchezo. Kwa hiyo nafikiri Mamelodi wana room kubwa sana ya improvement msimu huu, wamekuwa hawako strong kama ambavyo watu wamezoea, pamoja na mabadiliko ya kocha. Kwa hiyo nafikiri tusubiri kuona mechi za kwanza, tutaki kumaliza maneno.
Okay. Tumalize na kimataifa. Ukurasa wa nyuma gazeti la Mwanaspoti wamesema.